Mitetemo ya kimbunga cha Al-Aqsa ndani ya Israel. Mgawanyiko na hitilafu zinazidi kuongezeka ndani ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu tangu kuundwa serikali yenye msimamo mikali ya Netanyahu na kuenea hadi kwa raia wa kawaida, huku wafuasi wa makundi mawili ya kisekula ya kidini wakikabiliana mara kadhaa hadi sasa, na wakati mwingine wakijikita katika mapigano kuibua ghasia. Mgawanyo huu pia sasa umeenea hadi jeshini, ambapo uungaji mkono wa jeshi kwa wale wanaopinga kile kinachojulikana kama muswada wa marekebisho ya mahakama ndani ya utawala wa Kizayuni, na wakati huo huo uungaji mkono wa Wizara ya Fedha na Usalama wa Ndani kwa baraza la mawaziri la Netanyahu kwa wanamgambo wenye silaha wanaopewa himaya na vyama vya mrengo wa kulia dhidi ya jeshi la utawala wa Kizayuni umeibua mvutano na hitilafu kati ya serikali ya Benjamin Netanyahu na jeshi, ambapo pande mbili hizo zimekuwa zikishambuliana kwa maeneo mara kwa mara. Katika mazingira kama hayo, kutekelezwa operesheni ya kushtukiza ya kimbunga cha Al-Aqsa, ijapokuwa kumezisukuma ukingoni kwa siku kadhaa hitilafu na mivutano inayoshuhudiwa ndani ya utawala wa Kizayuni kutokana na mishtuko uliosababishwa kwa utawala huo, lakini kushindwa serikali ya Netanyahu kukabiliana na operesheni hiyo kwa upande mmoja na kupuuzwa suala la hatima ya mateka wa Israel kinyume na utaratibu za huko nyuma ni masuala mapya yaliyoibua hitilafu kubwa ndani ya utawala wa Kizayuni, pamoja na kadhia nyingine zinazohusiana na operesheni za nchi kavu. Gazeti la Yediot Ahronot limeandika kuwa mawaziri watatu wa utawala wa Kizayuni wanataka kujiuzulu ili kulazimisha Netanyahu akubali kuwajibika kufuatia kushindwa mbele ya operesheni kimbunga cha Al-Aqsa, na asilimia 75 ya Wazayuni wanambeba dhima Netanyahu ya kushindwa kuvilinda vitongoji vya walowezi kando kando ya ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, zaidi ya nusu ya wapiga kura wamekitaka chama tawala cha Likud pia kimuuzulu Netanyahu baada ya vita vya sasa huko Gaza. Aidha, katika maandamano ya maelfu ya watu Jumamosi iliyopita huko Tel Aviv, Wazayuni wengi ambao walimiminika mitaani dhidi ya serikali ya Netanyahu na utendaji wake mkabala na operesheni kimbunga cha Al-Aqsa walipiga kura wakiambia harakati ya Hamas kwamba wako tayari kuikabidhi Netanyahu mkabala na kuachiwa huru watoto wao. Nadav Eyal, mchambuzi na mwandishi wa habari wa Kizayuni wa gazeti la Yediot Ahronot, anasema Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni, bado yuko usingizini na baraza lake la mawaziri linaendeshwa bila ya mkakati wa wazi na unaoeleweka. Haim Bibas, mwakilishi katika bunge la Israel ambaye pia ni mkuu wa serikali za mitaa wa utawala huo, ametangaza kuwa baraza la mawaziri la Netanyahu bado halijaamka na limeshindwa kudhibiti hali mambo katika kipindi hiki cha dharura. Wakati huo huo, kujiuzulu siku kadhaa zilizopita, Galit Distel Atbaryan, waziri wa habari wa utawala wa Kizayuni na pia waziri wa afya wa utawala huo, ni ishara ya hitilafu hizo tajwa zinazoendelea kutokota ndani ya serikali bandia ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Hata hivyo, hitilafu zote hizo haziishi katika mabadiliko hayo. Hitilafu hizo zimepelekea watu kama Yair Lapid, mkuu wa sasa wa mrengo wa upinzani, pia kukataa kujiunga na baraza la mawaziri la dharura. Baraza hilo liliundwa hivi karibuni likimshirikisha Benny Gantz na watu wengine kadhaa kama Gadi Eisenkot, ambapo hata hivyo watu kama Itamar Ben-Gvir, waziri wa sasa wa usalama wa ndani wa utawala wa Kizayuni, waliwekwa kando. Ben-Gvir, kiongozi wa chama cha mrengo wa kulia na chenye misimamo mikali cha Wazayuni cha Uzayuni wa kidini, ni miongoni mwa shaksia wenye misimamo ya kufurutu ada walioko ndani ya muungano wa serikali ya Netanyahu, jambo ambalo polepole limekuwa moja ya changamoto kuu za serikali hiyo. Uchunguzi wa maoni ulioendeshwa ndani ya Israel unaonyesha kuwa chama cha Likud kinachoongozwa na Netanyahu kimepata upungufu mkubwa zaidi wa viti bungeni katika wiki za hivi karibuni, ambapo viti hivyo vimepungua kutoka viti 28 hadi viti 18 katika uchaguzi wa Oktoba 6, 2023, siku moja kabla ya kuanza vita. Bila shaka, tofauti hizo haziishi tu katika vyama na makundi ya kisiasa, bali Zimeenea pia miongoni mwa wakazi wa maeneo hayo yanayokaliwa kwa mabavu. Chunguzi za maoni zinaeleza kuwa 80% ya wakazi wa ardhi zinazokaliwa kwa mabavu wanaamini kuwa Netanyahu ndio mkosa mkuu katika vita. 70% ya wapiga kura wa chama cha Likud pia wanamnyoshia kidole cha lawama Netanyahu. Hii ni katika hali ambayo siku kadhaa zilizopita maandamano makubwa yalifanyika mbele ya Wizara ya Ulinzi ya utawala wa Kizayuni, ambapo waandamanaji walikuwa wakipiga nara wakitaka kujiuzulu Netanyahu. Katika upande mwingine, kufuatia kuahirishwa mara kadhaa mpango wa mashambulizi ya nchi kavu ya utawala huo huko katika ukanda wa Gaza, kumeibuka mgogoro wa kutokuaminiana ndani ya baraza la mawaziri kati ya waziri mkuu wa makamanda wa jeshi, kutoelewana kuhusu namna ya kutelekeza mashambulizi ya nchi kavu. Kumekigawa chama cha Likud kinachoongozwa na Netanyahu katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni la wale wanaounga mkono Netanyahu na maamuzi yake na kutaka kuingia Gaza kupitia mashambulizi ya nchi kavu, huku wakiamini kuwa kuingia huko kusiwe kwa muda mrefu bali kuwe kwa muda mfupi tu, yaani kuingia na kisha kuondoka katika ukanda huo. Kundi la pili ni la wale wanaosema kuwa jeshi linalopaswa kuingia kikamilifu Gaza kisha liliangamize Hamas na hatimaye kukalia kwa mabavu kikamilifu Gaza. Na kundi la tatu linaaminiwa kuwa vita hivyo vinapaswa kumalizika haraka iwezekanavyo na hatima ya mateka ijulikane kupitia mazungumzo. Pamoja na hayo, Wazayuni wanafahamu vyema kuhusu ugumu wa mashambulizi ya nchi kavu dhidi ya ukanda wa Gaza na uwezekano wa kupata kipigo kingine kikali kutoka kwa makundi ya mapambano. Mwaka 2014 pia jeshi la Israel liliingia Gaza. Hata hivyo, lililazimika kuondoka eneo hilo baada ya kupoteza vikosi vyake. Mwaka 2005 pia serikali ya wakati huo ya Israel chini ya waziri mkuu Ariel Sharon, na ambayo kipindi hicho ilikuwa inakaliwa Gaza kwa mabavu, ililazimika kuondoka katika eneo hilo kwa madhila. Kwa mtazamo huo, kunachofanywa sasa na vikosi vya Mukawama ni kuhesabu muda tu wa jeshi la Kizayuni kuingia Gaza ili viweze kulipiza kisasi kwa mashambulio na hujuma kubwa dhidi ya raia wa Palestina. Hujuma ya jinai ambayo hadi sasa inasababisha kuuliwa na kujeruhiwa karibu watu 20,000 na kusababisha makazi wengi wa Gaza zaidi ya milioni 1 kwa wakimbizi. Ni kujuze kuwa makomando maalum wa Marekani na Israel wauawa na Hamas walipojaribu kuingia Gaza. Kikosi maalum cha Marekani na Israel kiliangamizwa na wanamapambano wa Hamas wakati kilipojaribu kupenya na kuingia katika ukanda wa Gaza ili kubaini eneo wanaloshikiliwa mateka wa Israel. Shirika la habari la Novosti limeripoti kwamba Douglas McGregor, mshauri wa zamani wa Pentagon, amekiri kwamba kikosi maalum cha Marekani na Israel kilichopanga kuingia Gaza kuchukua walikowekwa mateka wa Israel kiliuawa. McGregor amebainisha kuwa katika muda wa saa 24 zilizopita, kundi la wanajeshi maalum wa Marekani na Israel lilikuwa likijaribu kuingia Gaza kwa ajili ya kufanya operesheni ya upelelezi na kubaini eneo la mateka katika ukanda wa Gaza, lakini likaangamizwa lote kwa risasi za wanamapambano wa Hamas. Amefafanua kuwa sio tu hawafikiri kuwa Israel itapata ushindi katika vita hivyo, bali pia vita hivyo ni hatari kubwa kwa Marekani yenyewe kutokana na uwezekano wa kutokea vita na Iran. Mshauri huyo wa zamani wa Pentagon amesema kuwa hivi sasa jeshi la Marekani liko katika hali dhaifu sana, hivyo nchi hiyo haiko tayari kuingia katika vita vikubwa na Iran. Awali, msemaji wa Pentagon Patrick Ryder alitangaza kuwepo kwa washauri wa kijeshi wa Marekani katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na utawala haramu wa Israel ili kuwasaidia Wazayuni katika vita vyao vya kijinadi dhidi ya Gaza. Shukrani kwa Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.